Ambao tumekutana hapa tena kwenye kilinge cha Bintilonga na mambo yamekuwa ni mengi, tumechelewa kidogo na tunaomba radhi kwa wasikilizaji na watazamaji, lakini vitu havijaharibika. Yes, na vitu vya leo vitaendelea kama vilivyopangwa hapo jana. Kwa hiyo karibu sana, langu jina Dimina, nipo na udhamini wa Sidea, Eco Sana Terrace na ubalozi wa Norway Tanzania. Na leo tunaanza na kitovu cha mwanamke, na siku ya leo kwenye kitovu cha mwanamke nipo na mwanadada ambaye yeye yupo kwenye sanaa, lakini kwa upande mwingine yupo tena kwenye sekta ya afya. Kwa hiyo hapo tutaangalia sanaa, afya inakuwaje. Atatujuza mambo mengi sana kuhusiana na mwanamke na sanaa, lakini pia mwanamke kwenye afya ambaye yeye ni msanii anajilindaje, anakuwaje. Karibu sana.
Asante.
Okay, basi msikilizaji na mtazamaji wangetamani kujua nipo na nani, yupo kwenye sekta gani ya afya, lakini tuende kwenye usanii zaidi. Usanii upo wewe uko kwenye sanaa, upo kwenye filamu, kwenye muziki, kwenye sanaa gani?
Mimi nipo upande wa filamu, lakini pia hata kwenye video vix pia waga nafanya pia, ingawa sio sana.
Okay. Jina.
Majina yangu naitwa Zuhaila Lazake, ila wengi wamezoea kuniita Zu.
Ndio. Okay, Dazu. Kwenye video vix umesema sio sana, lakini ni kitu ambacho unakipenda.
Yeah, napenda.
Kuna mambo huko. Mara ya kwanza wewe kuingia kwenye video vix, yani kushoot labda muziki, kupewa kazi, ilikuwaje experience ile ya kwanza?
Mara ya kwanza nilikuwa na hofu. Nilikuwa naogopa nikasema, Mungu wangu, hivi kweli nitaweza? Lakini nashukuru. Kwa kazi nikafanya na nilifanya vizuri. Na tokea hapo nikawa nimepata experience, lakini pia nikawa nimepata confidence.
Okay. Vipi sasa yale maneno yanayosema kwamba ukiwa video vix bwana wanafanya hivi bila hivi, sijui mara lazima utoe ngono, sijui utatongozwa sana, ma video vix wanajiuza. Yaani kuna mambo mengi sana tunayasikia huko. Haya, ni yapo kweli? Kama yapo yapoje, yamepungua, heshima yake ipoje, kazi mnavyofanya na hao waimba muziki, ma producer, sijui ma videographer, sijui wa nani, inakuwaje?
Hivyo vitu vipo na sio katika upande tu wa video vixen, sehemu yoyote hivyo vitu vipo, hata maofisini hivyo vitu vipo. Kikubwa ni wewe mwenyewe misimamo yako utakavyojiwekea. Kikubwa unatakiwa kujua kitu gani unahitaji kufanya kwa wakati huo, au huo muda umeenda kuhitajika kufanya nini. Ukishatambua hivyo vitu vingine haviwezi kukusumbua. Na ukishakuwa mwanamke mrembo, popote utakapoenda lazima wanaume marijari watakutolea macho, watakusumbua.
Yes.
Kwa unatakiwa mwenyewe kuwa na misimamo yako. Kila kitu kinaenda vizuri, lakini ikitokea mwenyewe hujitambui, huna misimamo, sio katika video vixen tu, sehemu yoyote utakuwa hivyo, mtu ambaye unatumika, na ukikubali kutumika ni ngumu kufikia malengo yako ama ndoto zako.
Ndio. Okay. Umefanya kazi ngapi za video vixen tukiachana na filamu?
Kazi nimefanya mbili.
Vipi ulipaji wake ulikuwaje?
Ya.
Au ndio unaweza fanya for fun? Bwana mimi tunataka nitoke nionekane.
Hapana, malipo nililipwa ila ni siri. Kwa kuwa tulikuwa na makubaliano mengine.
Yes. Mlisaini mkataba au ilikuwaje?
Yeah. Tulisaini mkataba.
Okay. Hiyo inakuwa ni vizuri zaidi. Mkiwa mna shoot kwenye video vixen huko, mkiwa mna shoot muziki na ikatokea umepata changamoto ya kiafya, hiyo inakuwa ni juu yako au juu ya huyo aliyekuajiri?
Ikitokea umepata changamoto yoyote ni yule ambaye amekuita ukafanya naye ile kazi. Na sio tu umepata maradhi, hata changamoto yoyote, sababu unapokuwa pale usalama wote ni juu yake yeye.
Okay.
Anatakiwa hakikishe unakuwa salama tokea ulipofika mpaka unapomaliza kazi yake mpaka utakapofika nyumbani.
Okay.
Yeah.
Safari yako ya filamu ilianza vipi? Na ni kipi kilifuata kati ya filamu na video vixen? Maana tu kote huko ni kuigiza.
Japo huku tunaigiza, huku tunapitiliza muziki, lakini kule tunaigiza ili tulete ujumbe fulani kwenye jamii.
Safari yangu ya filamu ni ndefu kidogo.
Tufupishe.
Ni ndefu kidogo, lakini nakumbuka mara ya kwanza kuna msanii mmoja mkubwa tu nilikutana naye, akawa ameniona, the way alivyoniona akawa amevutiwa na mimi.
Tufupishe. Mhm. Mm. Mm.
Akasema ni cast mzuri, akasema angependa kama ningekuwa nashiriki katika mambo ya sanaa, hasa upande wa filamu.
Mhm. Mm.
Kikweli nilikuwa na hofu, nikamwambia hapana, siwezi.
Ndio.
Lakini tukawa tulizungumza sana, tukabadilishana pale mawasiliano. Baada hapo akawa ananitafuta tafuta, ilibidi nitenge muda, nikatenga muda, tukakutana, tukazungumza kuhusiana na mambo ya kazi, na mwisho wa siku alinipeleka katika kundi lake, maana alikuwa na kundi lake la wasanii.
Mm. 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 Okay.
Alivyonipeleka nikaanza kufundishwa taratibu, nikaanza kuipenda sanaa, nikaanza kuizoea sanaa, na ikafikia muda nikaanza kushiriki katika kazi zake.
Mm. Ndio. Okay.
Hasa ilikuwa ni filamu. Kaanza kushuti filamu, baadaye kashuti tamthilia, kafikia muda nikaanza kuandaa pia kazi zangu mimi mwenyewe.
Wow.
Ingawaje nilipata kachangamoto kidogo, sikufikia kwenye ile hatua ya kuziachia, nikaanza kuruka.
Mm. Okay. Lakini zipo kwenye maktaba.
Zipo, yes.
Zimetulia.
Zimetulia.
Kwenye kikundi huko iko kikundi upo mpaka sasa hivi?
Lishatoka, ni muda umepita.
Ah, okay. Ulipokuwepo sasa mazingira ya nyinyi wasanii yalikuwaje? Vile mnavyofanya kazi, wanawake kwa wanawake na wanawake kwa wanaume, ya mazingira yalikuwaje?
Mazingira huwa kunakuwa na changamoto. Unajua hakuna kitu kigumu kama mkutane aidha wadada wa rika moja au wakaka wa rika moja mkakaa pamoja, kunakuwa na changamoto.
Mhm. Mm. Mm.
Halafu pia unajua kila mtu anakuwa na tabia zake ambazo katoka nazo huko kwao.
Mm.
Kwa hiyo mnapokutana pamoja pale, changamoto huwa zinakuwepo.
Yes.
Zinakuwepo za hapa na pale, lakini kikubwa tunazitatua na tunazimaliza, kazi inakuwa inaendelea.
Mm. Okay.
Yeah.
Na ikitokea mmepata changamoto kwenye kikundi, mmekwazana, mmefanya nini hapo, hiyo ni sijui niseme ni agent au ni nini?
Producer.
Yes, mtu ambaye mpo chini yake waga anachukua hatua gani ili kuwaweka sawa nyinyi kama wasanii?
Yeah. Unapokuwa na seme na group au niseme na kundi, kitu cha kwanza lazima uweke uongozi.
Mhm.
Lakini ukiachilia kuweka uongozi, kuwe na sheria, kwa sababu sehemu yoyote ambayo inakuwa haina sheria, haina taratibu, hiyo sehemu kunakuwa na vurugu.
Mm. Yes.
Yeah. Kwa hiyo kitu cha kwanza ukishaweka nini sheria, ukishaweka viongozi na kila kiongozi ukampatia jukumu lake alifanye kama inavyotakiwa, mwisho wa siku kwa yule kiongozi inakuwa haimletei shida, kwa sababu changamoto ikitokea anajulikana nani ni nidhamu, nani anatakiwa hawakilishwe katika hiyo kesi.
Mm. Mhm. Ndio. Mm. Mhm.
Kwa hiyo mwisho wa siku kama ikitokea changamoto ataimaliza yule ambaye amekabidhiwa hicho kitengo.
Mm.
Kwa yule kiongozi hatopata changamoto kubwa. Lakini kama kiongozi umeshindwa kuweka uongozi mzuri au kugawanya madaraka vizuri, itakuja kukuletea shida.
Mhm.